HARMONIZE amechezea za uso akiwa nchini KENYA juzi kuamkia jana, yani party pamoja na show nzima ambayo ilifanyika jana nchini Nairobi, KENYA. Basi HARMONIZE amechezea za uso kuanzia kwenye party mpaka show yake. Yani ni kitu ambacho mimi binafsi kimenishangaza sana kwa Wakenya kufanya hiki kitu, japo inasemekana HARMONIZE akiwa kwenye party alifanya show ya dakika 1 na sekunde 24, kitu ambacho Wakenya wao hawakukipenda kabisa, na sijajua kwa nchini Tanzania Watanzania wangekipokeaje, lakini Wakenya wao huwa hawataki masiara kabisa. Wamelipa viingilio ambavyo ni vikubwa na hawakupenda kwa wao kuona msanii kama HARMONIZE anafanya show ya dakika 1 na sekunde 24. Mimi nitakuwekea vipengele vya party ambavyo kama unavyoviona hapo, kitu ambacho wao walikuwa wana vibe alafu ndani ya dakika 1 na sekunde 24, yani ni nyimbo moja tu ambayo aliperform na wao hawakupenda na kuamua kumpiga makopo, na HARMONIZE akaamua kuondoka kwa sababu vurugu ilikuwa kubwa sana. Na kesho yake pia ilifanyika party, no, ilifanyika show ambayo iliandaliwa kabisa rasmi kwa ajili ya AFRO EAST, na alikuwa na comedian ambaye anafahamika kwa Eric Omondi, yani akiwa nchini KENYA ni comedian ambaye anafahamika sana kwa jina la Eric Omondi. Najua hata wewe mwenyewe utakuwa unamfahamu kwa vile ambavyo au kwa vitu ambavyo anavifanya, na amekuwa ni mtu ambaye anaikubali sana nchi ya Tanzania na amekuwa anakuja mara nyingi sana hapa nchini Tanzania. So jana pia wamemfanyia vurugu ambayo mimi mwenyewe nimeshangaa sana. Sasa inawezekana makasiriko yatokea juzi kwenye party, basi wakaamua kuanzisha tena kwenye show ya AFRO EAST, na imekuwa ni vurugu kubwa sana na paka wameamua kuchoma vitu na nini. So kitu ambacho paka sasa hivi kinaendelea nchini KENYA ni kwamba show ya HARMONIZE imeharibika, na Watanzania mkae mkijua kwamba HARMONIZE amefanyiwa kitu ambacho Wakenya wao binafsi wanasema hawajapenda kwa kile ambacho wamefanyiwa ndani ya dakika 1 na sekunde 24, show ambayo haijawahi kutokea. Hata Chris Brown alifanya show ya dakika 43 nakumbuka, alivyotoa nchini KENYA, na watu walilipa zaidi ya mamilioni. Sasa labda alitaka avunje rekodi hiyo, mimi sijui, lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia HARMONIZE show yake imeharibika na alifanya usiku wa manane sana, lakini ndio hivyo kilichotokea. So nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho kimemtokea HARMONIZE? Dondosha comment yako hapo, usisahau kusubscribe.